Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Injinia Ezra, jiandae Mheshimiwa Chikota, jiandae Mheshimiwa Sanga, jiandae Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii pia niweze kuchangia katika bajeti hii kuu ya serikali. Lakini kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ziara aliyoifanya mkoa wa Kagera, hususan jimbo la Biharamulo. Mambo yetu mengi yamepata majibu live kabisa pale pale, kwa hiyo tunampongeza na kumshukuru. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na msaidizi wake na watumishi wote wa wizara yake kwa bajeti nzuri inayojibu kiu ya Watanzania wengi na hususan katika swala la kubana bajeti na hatimaye kuweza kupunguza matumizi ili hizo pesa zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitapenda kuongelea maeneo mawili tu. Eneo la kwanza litakuwa ni lile swala la kubana pesa katika eneo la usafiri na eneo jingine itakuwa ni kwenye sheria ya manunuzi. Nikipata nafasi nitaongelea mambo ya regulatory authorities kama nafasi itakuwa imebaki. Lakini nikianza na sehemu ile ya usafiri, Mheshimiwa Naibu Spika, nimejaribu kupitia document hii, maana kuanzia ukurasa wa 15 Mheshimiwa Waziri ameelezea jinsi ambavyo tutafanya saving ya pesa na mimi naungana naye, lakini caution yangu ni moja tu. Haya magari tunapoyaondoa, wapo Watanzania ambao wameajiriwa kama drivers. Ni lazima tuhakikishe tunalinda ajira yao. Tunawapeleka wapi? Itabidi sasa serikali ije na majibu, kwa sababu walikuwa wameajiriwa ni wafanyakazi wako kazini. Tunapofanya changes hizi, sitegemee wale watu ambao wanaenda kuwakopesha magari na wenyewe watawachukua madereva wenu wale wale waliokuwa serikalini. Ni lazima kila mmoja atafanya arrangement yake. Kwa hiyo tuangalie ajira za madereva hawa, kwa sababu wana familia, wana watoto na watu wanaowategemea, tusiwakwaze katika hili. Lakini pia nimeangalia ukurasa wa 48, Mheshimiwa Naibu Spika, tunao mpango wa kununua ndege tano, nadhani tumeshazilipia, moja ya mizigo. Nipongeze juhudi kubwa sana za serikali ambazo zimekuwa zinakuwa applied kwenye shirika letu hili la ndege. Lakini nataka ni declare interest. Mimi kazi yangu ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa cabin crew. Nimefanya kazi ya Tanzania kama cabin crew zamani kabla ya kuendelea na masomo, na hatimaye nikarejea huko kwingine kama engineer pale pale, na hatimaye leo niko hapa. Kuna barua ambayo imetolewa na shirika la ndege la Air Tanzania kwa wafanyakazi, especially cabin crew. Cabin crew wa Air Tanzania wameambiwa waanze kujitegemea usafiri wa kufika kazini kuanzia tarehe 8 Julai. Sasa barua inasema kila cabin crew atakuwa anapewa shilingi 500,000. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya kazi ile ya ndege. Tunaweza tukaona wale watu wamekaa pale, lakini hao ndio wanaoperate ile ndege. Maana bila wao ndege haitaweza kuruka pale. Unapomwambia mtu unampa shilingi 500,000 akatafuta usafiri, 500,000 ni shilingi ngapi Mheshimiwa Naibu Spika? Utampa mtu pesa leo, ndani ya siku 15 pesa imeshakata, wataanza kuja na bodaboda wale watu, ila asubuhi watakabwa njiani, na anaponyanyuka cabin crew ananyanyuka na passport, ananyanyuka na leseni zake zote, akiibiwa mmoja au wawili ni hasara. Kwa hiyo ningeomba tuliangalie. Lakini kwa sababu huku waziri amesema wale ambao wako entitled kupewa magari watakopeshwa magari na serikali. Sasa nilikuwa na wazo, sidhani kama shirika la Air Tanzania na uwezo wa kununua magari yote kwa ajili ya cabin crew, lakini as long as wamesha declare kwamba wataweza kuwapa shilingi 500,000 tano, basi Wizara ya Fedha ikae na ya Tanzania. Kama inawezekana hawa vijana wakopeshwe hata ni AST tu ya milioni 12, wakopeshwe, wao wanakata kwenye allowance ya magari ambayo wameambiwa watapewa, hatimaye waweze kupata usafiri wa kuwafikisha kazini, wafike salama na hatimaye warejee salama. Vinginevyo ndege hizi mnazonunua, Mheshimiwa Naibu Spika, zikianza kupata delay pale, wateja watawakimbia, kwa sababu kila anayesafiri na ndege ana ratiba yake. Kwa hiyo ningeomba hili niliweke hivyo. Lakini nikirejea katika sheria ya manunuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona hapa kazi kubwa ambayo waziri ameiongea kwamba tunataka tufanye saving. Lakini kuna neno hapa ambalo wamelitumia zaidi kwamba kumekuwa na issue ya upangaji wa bei. Kwa hiyo tunataka tuangalie jinsi ya kupunguza na tuwe na bei ambazo ni elekezi kwa kifaa fulani na kifaa fulani. Mimi nina uzoefu sana kwenye hivi vitu, Mheshimiwa Naibu Spika, especially unapoenda kufanya technical procurement. Leo kwa mfano nataka kununua excavator. Kuna excavator ya China, kuna excavator ya Caterpillar na excavator nyingine. Utakapotaka kupanga kwamba tuwe na bei elekezi, hizi mashine zinatoka nchi mbalimbali na zina quality tofauti. Huwezi kuwa na bei elekezi kwenye ile jambo. Na tutatengeneza wizi mpya, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mimi nikishajua naleta mashine ya Kichina, labda excavator ya Caterpillar ni dola 180,000, yangu mimi ni dola 120,000. Nitapandisha bei itafika 165,000, as long as najua sijavuka pale, tutaanza kuuziwa hivi vitu kwa bei ya ajabu. Ninachoomba, kama wafanyakazi wetu tunashindwa kuwa control, tutafute mechanism nyingine. Sidhani kama sheria ina shida. Shida iliyopo ni hao hao watu wanaotuhudumia huko. Hata ukibadilisha sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, kesho ni hao hao watakuja na mambo mengine. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, vitu kama restricted tendering, vitu kama single source, hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha matatizo yote haya. Kwa nini nayasema haya, Mheshimiwa Naibu Spika? Nimerefer hapa kwenye hotuba ya waziri, ukurasa wa 44 wa hotuba ya waziri, amesema serikali imeanza mchakato wa kutafuta mkandarasi wa kujenga kipande cha Tabora Kigoma kilomita 514 kwa dola bilioni 2.1. Dola bilioni 2.1 nimeenda kuziconvert hapa kwenye shilingi. Baada ya kuconvert kwenye shilingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni sawasawa na shilingi trilioni 4 na bilioni 851 kwa rate 1310. Lakini nikirefer, hili jambo limekuwepo hapa, nikirefer kwenye system ya TANEPS iko hapa, nimeifungua, iko live, I can declare it here. Ukirefer kwenye system ya TANEPS, kwa sababu hapa waziri anasema mchakato umeanza, lakini unapoingia kwenye system ya TANEPS walifanya single source ya hiki kitu na imefanyika single source ya hiki kitu. Ukifungua CCECC ambaye anatakiwa amesingle yeye peke yake ana trilioni 6 bilioni 698. Difference ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Difference kati ya waziri anachokisema hapa na yule ambaye tayari ameshatenda kwenye system ni trilioni 1 milioni 847. Difference, waziri anasema 2.1 bilioni ambayo ni sawa sawa na 4.8, lakini aliyetenda kwa single source ana trilioni 6. Difference ya 1.845 trillion. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo watu tunaanza na sala na tunasema Mungu atusaidie kufanya maamuzi kwa walio wengi. I don't see kwamba hapa kuna maamuzi ya walio wengi. Kwa hiyo ninachoomba, Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ningeomba tulichukue, kwa sababu waziri amesema ni hivyo na mchakato unaendelea. Yule ambaye ametenda kwa single source ana asilimia 38 extra zaidi ya ile ambayo waziri amesema. Hata ukisikia mtu ana negotiate unaweza ukashusha asilimia 38, Mheshimiwa Naibu Spika? Sidhani, tumekuwa kwenye biashara wote na wote tunajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili jambo kama taifa na kwa maslahi ya wengi tuliangalie, lisije likatuangusha hili jambo, kwa sababu kinachoonekana hapa, huyu mtu kama hata alikuwa anatengeneza faida, biashara za billions of money, you can't put profit more than 15%. Leo huyu mtu kama estimate ya serikali inatuambia ni 4.8 trillion, yeye ana 6.6 trillion. Hata ukinegotiate naye ashushe ile asilimia 38, bado ana profit kiasi gani mle ndani akubali kufanya ile kazi? He's not a fair business partner. Hawezi kuwa fair business partner wa extent hiyo, alafu tukategemea tunaenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili jambo serikali liangalie, kama ni hiyo tena kwa kweli tuirevisit, tuweze kufanya kitu kikae open, kwa sababu hizi restricted na hizi single source ndio zinaleta matatizo yote haya. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo nalisema kwa uchungu, nikiona kwamba wote tunasimamia maslahi walio wengi. Hapo unaongelea bajeti ya Wizara ya Miundombinu, unaongelea bajeti ya Wizara ya Mifugo na bajeti nyingine bado hazijatosha tukiunganisha wizara tatu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amelitamka mwenyewe humu, alirevisit hii kitu, kama inawezekana mchakato uanze upya ili tuweze kupata kitu kwa bei ambayo waziri ameitamka humu, kwa sababu kama waziri ametamka 2.1 bilioni tukaja kufanya kazi kwa 6.6, I don't think kwamba itakuwa ni sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naona umeshawasha maiki hapo, mimi naomba niishie hapo, niunge mkono hoja, lakini nilisema naangalia muda wangu hapa bado na dakika moja, maana na mimi nilikuwa nimeseti hapa. Sasa ukurasa wa 150 wa bajeti ya waziri amesema wanategemea kufanya changes kwenye sheria ya mawasiliano, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kimoja ambacho nataka nimkoshe ni Mheshimiwa Waziri, hatuwezi kupeleka kila kitu TBS. Maana imefikia hatua kila tunapokuja humu tunarundika TBS, kukagua magari nje ya nchi TBS, kufanya hivi TBS. TBS wana uwezo gani? Leo na wanyang'anya TCRA kazi ya kukagua vitu vya kwao na kuunda regulations zao, unataka upeleke TBS. Yaani nitoke mimi TCRA ninayejua kampuni yangu vizuri na taasisi yangu, nikajifunza au nikaundua sheria ya TBS. Sidhani kama kitu kiko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukiangalie amendment hii kwenye finance bill, nadhani nitakuja kuichangia vizuri.
Ili tuweze kusaidia serikali kwenye.
Asante.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Hiyo hoja ya TBS ni ya msingi, Mheshimiwa Waziri, sababu TBS sasa hivi hata mbolea fake zinapita, wao wapo. Kwa capacity ya TBS hawawezi kufanya hizo kuregulate kila kitu kwenye nchi hii.